Bwana ni mwema. Leo ninawaletea dawa ya kutibu presha au magonjwa ya moyo. Katika chaneli hii ya Ukweli TV utaweza kufahamu mengi, na leo ninawaletea dawa ya kutibu presha au magonjwa ya moyo kutumia vyakula vyetu vya asili. Karibu sana, uwe makini, angalia video hii mpaka mwisho na hatimaye utaweza kuona ni vyakula gani inabidi utumie ili uweze kujitibu presha au magonjwa ya moyo. Uwe pamoja nami, tega masikio na jicho lako pia. Bwana akubariki. Nyanya chungu. Nyanya chungu walio wengi tunazifahamu, lakini hatujui zinatibu nini. Nyanya chungu hii ni dawa moja ya kutibu presha endapo ukiipika vizuri kwa masharti. Ina maana isiive sana. Pika, usitumie mafuta. Pika, weka maji, pika maji kidogo, upike na isiive sana. Ukiona inaonyesha dalili ya kuiva, itoe na itakuwa tayari kwa kula. Ina maana hapa ni dawa, unatumia dawa, sio kwa raha zako, ni dawa. Ehe, matole madogo meusi, hata kama sio meusi, yoyote yale utakayopata, utakayofanikiwa kupata, basi unaweza ukapika na yenyewe, unaweza ukafunga kwenye parking, ka parking kale keupe, ukaweka kwenye ndizi au kwenye chakula chochote kile wewe unachokitumia. Kama unapika wali au ni mboga unataka utumie wali, basi unaweza ukatengeneza ukaweka kwenye sufuria pembeni hapo, ukaweka maji, ukaweka kwenye mafuta mafiga, na msitumie mafuta, usitumie mafuta. Pika hivyo hivyo na zisiive, zionyeshe hali ya kuiva, ndo utoe sasa uanze kula. Ni dawa, usitumie kwa raha zako. Nyanya chungu hizi hapa sasa. Tumia nyanya chungu, ni dawa. Matole haya ni matole meupe, yenyewe ni dawa, yanashusha mapigo ya moyo, pressure, yanakufanya uzidi kujisikia vizuri kiafya. Utakapoyatumia sana na haya ndiyo makubwa, nyanya chungu, matole meusi, ya aina yoyote ile, utakapoyatumia sana, ukienda hospitalini unaweza ukashangaa pressure yako inashuka, inashuka kwa kasi, haiwezi kupanda kama utatumia hii dawa kwa masharti. Ehe, hizo hapo sasa, katumie matole, nyanya chungu, nyanya chungu ndogo, yani wewe utakavyopata aina yeyote ile, ila iwe ni nyanya chungu, tumia. Walio wengi wametumia na wameweza kupata afya na wameweza kupona. Pia unaweza ukatumia mboga za majani kama unaona mboga za majani. Sasa unaweza ukatumia andaa maboga yako vizuri, katakata vizuri, weka kwenye sufuria, weka maji. Ukimaliza kuweka maji, maji kidogo kidogo, usitumie mafuta. Yani hapa ni dawa, usitumie mafuta. Unaweza ukaweka chumvi kidogo kwa mbali, au watu usiweke chumvi. Pika dakika 5. Kama unatumia umeme au mkaa, kama unatumia umeme tumia dakika 3. Kama unatumia kuni dakika 5. Kama unatumia mkaa ni dakika 5. Uwe makini zisiive, yani zionyeshe hali ya kuiva ndo utoe uanze kula. Na maana hapa ni dawa, usitumie kwa raha zako kwamba kiive mara sijui nikaange roast sijui nini. Ni dawa, tumia kwa ajili ya kujitibu pressure au magonjwa ya moyo. Kwa makini uangalie video hii mpaka mwisho, yapo mengi ambayo tutaweza kuyaangalia leo kwa Sababu walio wengi tunasumbuliwa au wanasumbuliwa na pressure. Kwa hiyo leo ndo inabidi tukaangalie ni dawa gani tutumie, ni vyakula gani tutumie na vyakula gani tuache ili kuzuia pressure. Na maana unapojitibu angalia tena uweke kinga kwamba ninajitibu lakini ninayo kinga mwilini. Usitumie vyakula vyenye mafuta mengi, chumvi nyingi. Epuka kula vitu ambavyo vina mafuta mengi. Epuka kukaa kwenye mziki hii mikubwa ambayo inapigwa mpaka moyo unasikia unadunda. Hayo mambo achana nayo. Ambapo kuna kaa na kelele kelele, jitenge na sehemu hiyo na hatimaye utaweza kupata nafuu. Maboga yanatibu aina mbalimbali. Kwanza mwili wako unakaa vizuri. Joint zinakaa vizuri. Ninawashauri mtumie na bamia. Tumia bamia mara kwa mara. Bamia ni dawa, inatibu joint za mikono, za miguu, za vidole, mgongo. Unakaa vizuri. Masomo ya afya ni muhimu, na ndio maana kanisani wanafundisha masomo ya afya kila Sabato, ili watu wa Mungu wawe wamekamilika, ili wapate kuitenda kazi ya Bwana. Kwa hiyo usije ukasema kwamba ni uchawi wala ni nini, ni vyakula vya asili, mboga za majani, matore na nyanya chungu. Uwe pamoja nami. Unaweza ukatumia nyanya pamoja nami. Chukua kisu, katakata. Kwanza uzioshe kwa sasa unajua kwanza zinakuwaga na madawa, zinapigwa madawa nini. Uzioshe, uzisafishe. Unaweza ukapata nyanya ndogo au kubwa, zisafishe vizuri, maliza katakata vidogo vidogo, halafu katakata kitunguu, usiweke chumvi. Au unaweza ukaweka chumvi kwa mbali, lakini ninawashauri msitumie chumvi mbichi. Unaweza ukakatakata kidogo kidogo na ukaanza kula, usiweke maji. Utakapoanza kula, hiyo inakuletea hamu ya kula chakula, na ujitayarishe au ujitahadharishe, usile chakula chenye chumvi nyingi. Mwambie mkeo abalance chumvi iwe ya kiasi, isiwe nyingi ya kupitiliza, iwe ya kiasi. Yaani hapa ukifanya hivyo utaweza kuzuia pressure. Aha, mchicha. Mchicha upikwe dakika 1 au 2, dakika 2. Upikwe dakika 2, katakata kidogo, pika dakika 2 mchicha. Kama unaona moto una nguvu, basi wewe utabalance, lakini mchicha usiive. Tumia mchicha, utaweza kujitibu, presha itashuka, haitapanda, na ukizingatia sana utaweza kupona kabisa. Na pia ukumbuke unapokuwa unafanya hivi, ukumbuke kuomba, kwa sababu Bwana ndiye mweza wa yote. Hivi ni vyakula vya asili. Unapoendelea kuangalia angalia hapo chini, mkono wako wa kulia kuna kitufe kimeandikwa subscribe, kibonyeze mara moja na bonyeza alama ya kengele ili usipitwe siku nyingine ninapoandaa masomo mengine. Na pia katika channel hii ya Ukweli TV utaweza kujua mambo mengi, hasa kumjua Mungu na pia kuweza kufanya afya yako iwe vizuri kutumia vyakula vya asili. Watu wa baba, mchicha walio wengi tunamdharau, lakini mchicha unafanya mwili uzidi kuwa na nguvu kwa afya nzuri. Watu msipende sana kula vyakula chips. Watu wanakula chips mpaka mtu ananenepa, tumbo linaenda Yani linakuwa kama la, yani linakuwa kubwa kabisa, linene, mtu anakuwa mnene kupitiliza. Mambo hayo sio mazuri. Fanya mazoezi, kula vyakula hivi ninavyokuambia, fanya mazoezi, tumia mapapai. Ukiona papai tumia, ukiona kila kitu tumia. Kwa hiyo uwe makini kwa ajili kufanya vitu hivyo, sawa? Uwe makini kwa ajili ya kutumia vitu hivi, utaweza kujitibu presha au magonjwa ya moyo, na Mungu atakubariki. Siku nyingine nitawaletea dawa ya kutibu ulcers kwa kutumia mitishamba. Ndio. Sasa matole haya hapa yatumie haya, yataweza kukusaidia na utaweza kushusha pressure, mapigo ya moyo yatashuka kwa kasi. Na Mungu akusaidie unapokuwa unatembea, angalia, ukiona mtu anauza, nunua nyanya chungu, nunua weka ndani. Maembe nunua weka ndani, huwa unatumia. Na ninawashauri mtumie maembe ambayo hayajaiva sana, yale ambayo yana ubichi ubichi. Tumia ili kwa ajili ya kuweka afya imara, afya iwe imara. Unapokuwa na afya imara, unapata na akili nzuri za kufanya mambo yako na shughuli zako. Kila siku huwezi kukaa unawaza pressure, sijui magonjwa ya moyo, sijui nini, kazi zako haziwezi zikasonga mbele. Kwa hiyo ujitahidi, usiwe mvivu, pambana kupata kahela. Unaweza ukanunua nyanya chungu, nunua ziwe ndani, tumia cabbage. Umeona cabbage, tumie cabbage, inasaidia. Na usiivishe cabbage, ziive kwa mbali, yani zionyeshe hali dalili za kuiva ndo unatoa, yani usiache zikaiva kabisa, yani zikabondeka bondeka, hamna, hamna. Mambo ni mengi yanayotibu. Jitahidi, jitahidi, jitahidi afya. Maisha ni afya. Bila afya hakuna maisha. Bila afya hakuna maisha. Mtu yoyote awe tajiri awe maskini, kila mtu anapenda afya njema. Kwa hiyo jali afya yako, usiweze kuwa mtu mwenye magonjwa kila siku unalalamika, sijui mimi nimepima, sijui nikienda mara presha imepanda, mara imefikia ngapi. Yaani acha, acha, acha kuwa mvivu. Vyakula vipo vya asili na hela zinapatikana, kwanza havina bei. Nyanya, nimekushauri katakata kidogo na kitunguu, usiweke chumvi, kula mbichi hivyo hivyo, zinakupa hamu ya chakula, zinakupatia hamu ya chakula.